Hapa kama wewe una shoot music video na unaona kabisa hauna budget ya kununua taa, una budget ya kukodi baadhi ya vitu na nini na nini na vitu kama sasa hii hapa video ni kwa ajili yako na itakusaidia. Sasa hapa nataka nizungumzie music video inaitwa Washa ambayo nilishawahi kushoot 2024, 2024, ikatoka 2025, kitu kama hicho, sikumbuki, lakini main point nataka wewe ujue ni kwamba hii music video nimetumia taa hii music video kushoot music video nimetumia hizi taa hapa. Hizi taa nilizi design mimi mwenyewe, nilinunua hizi taa nikazi design, nilivyo design nikawa nazitumia. Hizi hapa zipo taa nyingi, kuna taa nyingi sana ziko hapa, ziko za mwanga mweupe, mwanga wa kijani, mwanga blue, ziko rangi tofauti tofauti, lakini hapa nilitumia mwanga mweupe peke yake, nikazifunga taa tatu kwenye background ya hii, ukiangalia hii picha, lakini mbele nilikuwa natumia key light ambayo key light yangu ilikuwa sidhani kama ile taa iko hapa, nafikiri iko hapa, iko store. Kulikuwa kuna taa nyingine ambayo ilikuwa mbele ilikuwa imeshikwa na mtu, na kwa sababu nilikuwa na shoot music video na gimbal, nikiwa nikisogea na yule mtu anasogea, lakini advantage kubwa tulipata kwamba kadri tulivyokuwa tukishoot hizi scene za kwenye moto, hadi tulikuwa tukishoot hizi scene za kwenye moto, kulikuwa kuna moto ulikuwa unaongeza mwanga hasa kwenye skin tones za msanii na pamoja na wao wenyewe wale, pamoja na watu ambao walikuwa wanaigiza hapo katika kwenye kushika hiyo moto. So kitu kikubwa ambacho unatakiwa ukijue unapokuwa una shoot music video, unatakiwa uangalie katika angle zote. Ushaelewa? Unajua kuna kile mtu ambacho utajifunza na kuna kile ambacho utakutana nacho ukiwa location. Kuna vitu ambavyo wewe unaweza kuvifikiria na vikafanya kazi ukiwa location, lakini kuna vitu vingi sana unaweza ukavifikiria ukiwa location na ukafika location ukakuta vile vitu havifanyi kazi. Sasa akili yako inatakiwa iwaze namna gani ya kuhakikisha una capitalize, hakikisha unafanyaje kwa Kiswahili sasa niseme unafanyaje? Kiswahili kizuri, sio unafanyaje? Tumia idea zako, idea. Yaani usijifunge kwenye idea. Kile ulichokiandaa kikifeli, hakikisha ukiwa location unakuwa na plan B, A, B, C, D na E. Kwa hiyo sisi hapa tulijitahidi sana kutengeneza, sikuwa na lights za kutosha, kwa hiyo nikatumia lights ambazo nilizonazo kuhakikisha kwamba napata a very cinematic look, a very cinematic look kwenye hii music video. Kitu kingine ambacho kikubwa mnatakiwa kujifunza kwenye kuandaa hizi music video ni kwamba kile unachokifanya kumbuka kwamba wewe ndio unakuja kukiedit mara nyingi. Kama project anaenda kuedit mtu mwingine, unatakiwa uhakikishe kweli unafuata at least zile rules ambazo una, lakini kama una break the rules, na mimi video zangu nyingi sana break a lot of rules na huwa I don't care. Hata ukiangalia hapa kwa mfano tukiangalia hii scene ambayo tuliwasha majani, alafu nikwambie hii scene ilikuwa ni ngumu sana kuishoot kwa sababu msanii alikuwa kavaa nguo za leather, afu hawa walikuwa wakipita na ile moto, zile leather yani kama zikawa zinamuunguza. Kwa hiyo scene ilikuwa ni ngumu sana. Tulifanya muda mrefu kutokana na kwamba tulihitaji a lot of shots na majani haya kuyapata ilikuwa ni shughuli, lakini nakumbuka tuliyapata na scene ikawa, unaona kama hapa kipindi ambacho msanii anaimba lakini alikuwa anajitahidi kuukimbia moto. All in all, hii hapa ndio ilikuwa video ya Washa ambayo tusha kuifanya. So kama hujaicheki nimekuwekea hapo kwenye link video ya Washa, unaweza ukaenda kuitizama yote, kuweka comment yako pale, make sure una subscribe na nini na vitu kama hivyo fresh. Next video inakuja and nita review. Kama una swali na nini na nini, make sure unauliza hapo, ila make sure una create kitu kwa kutumia imagination yako. The most beautiful au the most good music videos ni zile ambazo mtu umekaa umefikiria mwenyewe na ukaifanya. Make sure unaifanya video yako unavyotaka wewe kuifanya, Idea zako. Kwa hiyo it is what it is.